Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Matendo mlango wa 8 mstari wa 5 hadi 18. Matendo mlango wa 8 mstari ni ule wa 5 hadi 18. Naongea kuhusu kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Asante, nitasoma. Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria, akawahubiri Kristo. Na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Na mitume waliokuweko Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakapokea Roho Mtakatifu. Hata Simoni aliona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, endelea kidogo. Endelea 19. Nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu, ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikira hii ya moyo wako. Kwa maana na kuona ukatika uchungu kama nyongo, na tena ukatika kifungo cha uovu.
Simoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana, yasinifikilie mambo haya mliyosema hata moja. Bwana asifiwe. Nimesoma maandiko hayo marefu kidogo, ni historia nzuri ndefu, utaenda soma mwenyewe nyumbani zaidi. Nitaieleza tu kwa kufupisha kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Naongea kuhusu kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kuna kubatizo wa maji mengi, kisha okoka unaenda unabatizwa kama vile tulifanywa, kama vile tulikufanya, tulikubatiza juzi, tulikubatiza mwaka jana. Ukishaokoka unatakiwa ubatizwe kwa maji mengi. Ukishabatizwa kwa maji mengi unapewa jina, wengine majina yanabadilishwa, na tunatimiza maandiko, maana Yesu mwenyewe alibatizwa ubatizo wa maji mengi. Bwana asifiwe. Alibatizwa na Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo alitimiza sheria yote, alitimiza maandiko. Tumesoma maandiko haya katika Matendo hii 8 mstari huu wa 5. Hawa ni waamini wa Samaria. Samaria walikuwa katika kifungo, walikuwa hawamjui Mungu. Injili ilikuwa ni haba, haijawahi fika maeneo yale. Watu wa Mungu walikuwa wanahubiri maeneo tofauti tofauti. Samaria ikawa bado haijafikiwa na Injili. Maandiko anasema kulikuwa na mchawi ambaye anajulikana kama Simoni maeneo yale, na watu wote walimwamini, wakubwa kwa wadogo. Walikuwa wanamwabudu kama Mungu, atakalolisema wanalitenda, kwa sababu walijua huyu hakika tumeletewa Mungu katika maeneo yetu ya Samaria. Na kwa kukosa kuelewa, kukosa kufahamu, kukosa kujua, walifikiri huyo ndiye Mungu wao, ndiyo kusema maeneo yale madhabahu yake inatawala maeneo ya Samaria. Mfano kama hapa Kilifi, pawe kuna mchawi maarufu anajulikana, watu wanakuja wanapaki magari yao, wanataka kusuluhishiwa matatizo yao. Sasa Samaria, Simoni ndiye alikuwa mkuu wa wachawi wote. Ungekuwa na jambo lolote ungeambiwa nenda kwa Simoni, hali yako itasuluhishwa. Nenda kwa Simoni, shida yako itaisha. Alikuwa anajulikana sana. Lakini siku moja Mungu akakumbuka mji wa Samaria. Haleluya. Mwambie jirani hata wewe utakumbukwa. Mji wa Samaria ulikumbukwa na Bwana Yesu. Akatumwa Filipo. Filipo mtumishi wa Mungu alienda maeneo ya Samaria, akaihubiri Injili safi ya Kristo, Injili isiyogoshiwa, Injili isiyochanganywa na chochote. Alilihubiri neno la Mungu peke yake, na neno la Mungu ni nguvu za Mungu. Neno la Mungu ni pumzi ya Mungu. Neno la Mungu linatosha kutosheleza maisha ya kila nafsi. Bwana asifiwe. Maandiko anasema alipolihubiri neno la Mungu, watu waliamini. Haleluya. Na walipoamini, ishara zikaanza kutendeka maeneo yale. Viwete wakaponywa, wakaanza kutembea. Mabubu wakaanza kunena, viziwi wakaanza kusikia. Ikawa ni utofauti. Watu wakaanza kuona utofauti kati ya Filipo na kati ya Simoni. Wakaanza kumiminika kwa Filipo, wakamwondokea Simoni. Wakaanza kufuata Injili na kuiamini. Wakasema huyu basi ndiye Mungu. Hiki ni kitu tofauti hatujawahi kiona. Simoni ukienda unaambiwa upeleke kuku. Simoni ukienda upeleke bata. Simoni ukienda lazima pesa utoe. Anakwambia kitu kigumu juu utakipata wapi? Una replace na pesa kwa Simoni. Simoni anataka mbuzi zichinjwe, damu zimwagike. Lakini kwa Filipo alipokuwa anahubiri Injili, Injili haikutaka vituko.
Injili haikutaka ghasia, injili safi. Anaihubiri tu rahisi rahisi kama hivi ninavyohubiri, na watu wanaponywa, watu wanatendewa, watu wanapokea miujiza yao, wote walihudumiwa. Bwana asifiwe. Simoni akatazama akasema, hii si ya kawaida. Kweli najulikana sana katika Samaria, najulikana ndiye mkuu hapa, lakini hii ni tofauti, pia mimi naenda. Bwana asifiwe. Nguvu za Mungu zinapodhihirika mahali popote, lazima kuwe na utofauti. Hata kama kuna madhabahu za wachawi na waganga, wakati Mungu ameingia katika eneo hilo, uchawi lazima ukubali, lazima uachilie, lazima utii mamlaka ya Kristo. Haleluya! Ninaipenda hii hadithi kwa sababu inamuinua Kristo na inashusha nguvu za giza. Haleluya! Filipo alipoendelea kuhubiri Injili, ilimfikia Simoni mchawi. Simoni akasema, hata mimi namfuata, sina wafuasi tena, wote wameniondokea, namfuata huyu Filipo na mimi. Na kweli alienda. Alipomfuata Filipo akaamini na yeye, akaombewa, akabatizwa ubatizo wa maji mengi, akawa muamini pia yeye. Bwana asifiwe. Ni makosa sana injili kufikia na ubaki vile ulivyo, kwa sababu injili ya Mungu ni nguvu za Mungu, lazima zilete utofauti maishani mwako. Hauwezi pata na Yesu ukiwa mchawi na uendelee kuroga na uje kanisani. Ni makosa makubwa. Haleluya. Ni Yesu akupate na uchawi wako, akubadilishe, umfuate Kristo, uanze kutenda haki. Haleluya. Ni makosa sana upatwe wewe ni kahaba, amekutoa huko kwa madenguro, amekutoa huko kwa kulala na waume za watu, amekutoa huko, amekuleta kanisani, alafu bado unarudi huko. Ni makosa makubwa sana. Haleluya. Injili ikikufikia lazima ikubadilishe. Watu wa Samaria walipokea injili, wakaiamini, wakairuhusu ifanye kazi maishani mwao. Haleluya. Simoni na yeye akawa mshirika, akawa anaenda kwa chachi ya Filipo, akawa anaona matendo makuu yanatendeka, watu wakisifu na yeye anasifu, watu wakiabudu na yeye anaabudu, watu wakitoa shuhuda na yeye anashuhudia. Nilikuwa mchawi mimi, Yesu akaniokoa, sasa sirogi tena, sasa nafuata Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndivyo injili inavyoweza kufanya kazi ukiruhusu maishani mwako. Kama injili kwako bado haijaleta utofauti, bado kuna kitu hujafanya, bado hujatendea imani yako kazi, bado hujamwamini Yesu kikamilifu. Maana wachawi wanabadilishwa. Maandiko anasema kijiji kizima kikaipokea injili. Filipo akawa ndiyo kusema wakati anamwakilisha Kristo. Madhabahu zote ziko chini ya miguu yake, madhabahu za uchawi, za uganga, za majini, za mapepo, za magonjwa, kila ghasia zikawa zinatii jina la Yesu Kristo anayehubiriwa na Filipo. Haleluya. Madhabahu za kwenu zinaweza kukutii wewe na umeokoka. Hebu tafakari maisha yako. Unaweza vunja ngome za kwenu, unaweza vunja madhabahu za kwenu na umeokoka. Ukiulizwa, nina miaka 5, nina miaka 6, nina miaka 3 kwa wokovu. Unaweza vunja madhabahu za kwenu? Mbona unaziogopa mpaka sasa?
Tatizo liko wapi? Ni nguvu huna? Uwezo huna? Imani huna? Shida iko wapi? Na umeokoka. Kama injili inabadilisha, lazima ikubadilishe wewe kwanza. Bwana asifiwe. Ni kitu gani kinakuzuia? Hauwezi dhihirisha uweza wa Mungu maishani mwako. Bado kuna vitu umezuilia ambavyo Mungu havitaki. Lazima uviachilie mchana wa leo. Haleluya. Tunamwona Filipo alipoendelea kutenda kazi ya Mungu, kuihubiri Injili, kijiji kizima kilimrudia Kristo. Waliamini Injili ya Filipo, wakaokoka, wakabatizwa, wakapewa majina mapya. Wengine walikuwa Waislamu wakabatizwa, wakapewa majina mengine, wakaitwa kina Paulo, wakaitwa kina Petro, wakaitwa kina majina mazuri. Injili iposhika vizuri, kina Petro na Yohana waliposikia mji wa Samaria umekubali neno la Mungu, hauko chini ya uchawi tena, ni Yesu anatawala maeneo hayo, wakatamani kwenda kutembelea waamini wa maeneo yale. Maandiko nasema walipokuja, hiyo 17 kushuka mpaka 18, ndipo wakaweka sawa, tuanze tu hapo 15, ambao waliposhuka wakawaombea wakampokea Roho Mtakatifu. Petro na Yohana walipokuja Samaria, Filipo akawaambia, kazi nishaifanya, nishaandaa njia, watu washaamini, washabatizwa ubatizo wa maji. Yohana na Petro wakajua wanachokihitaji hawa watu, wanahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Na hapo ndipo ninapaongea. Umeokoka ni sawa, umebatizwa ubatizo wa maji mengi ni sawa, kuna ubatizo mmoja ambao unauhitaji leo. Haleluya. Na ubatizo huo ubatizwe na Roho Mtakatifu wa Mungu. Ukiupata ubatizo wa Roho Mtakatifu wa Mungu, madhabahu za uchawi zitakuwa chini ya miguu yako, kwa sababu hiyo ndio inaleta utofauti maishani mwako. Mtu aliyebatizwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu haogopi chochote. Haleluya. Mtu huyo ana ujasiri wakati wowote, hatishwi na kitu chochote, mtu yoyote na nani. Ni mtu anayejiamini, maana kile kinachohitajika yuko nacho, ameshabatizwa na Roho. Ni nini kinamzuia? Hakuna. Bwana asifiwe. Sasa walipokuja kina Yohana na Petro, wakawaekelea mikono, wakawaombea waamini wote, na wakashukiwa na nguvu, wakabatizwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Wangapi mnanena na lugha hapa? Kwa ishara tu ya mkono nione. Wale ambao hamjanena, inueni mikono. Kama hujawahi nena na lugha, inua tu mkono. Amen. Shukisheni mikono. Mungu awabariki. Sasa ubatizo wa Roho Mtakatifu unapokushukia, dalili ya kwanza ni kunena na lugha. Kwa hiyo tamani leo usitoke kitupu tena.
Maana Yesu anataka kufanya kitu tofauti na maisha yako, na anataka kudondosha huo ubatizo ndani yako. Bwana asifiwe. Kinachozuia usibatizwe ni dhambi. Maisha yako kama si safi mbele za Mungu, hicho ni kizuizi kikubwa. Uovu kinazuia. Alafu kutotamani. Lazima utamani. Kama umetosheka na level yako ya kuomba kavukavu, haujataka kunena na lugha, Roho wa Mungu hawezi shuka ndani yako mpaka aone moyo wa kutaka, mpaka aone unatamani, ndio atashuka kwako. Kwa sababu Roho Mtakatifu wa Mungu ni mpole, si wa fujo, ni mpole. Akiona kutaka kwako, anashuka na kujaza na kubatiza. Bwana asifiwe. Hata wale tumeinua mikono, wengine mlipeza kitambo sana kunena na hizo ndimi, kwa sababu Roho alishawatoka kitambo, mumebaki wakavu. Ubatizo ukikujia, unahitaji kutunzwa. Bwana asifiwe. Unautunza kwa maisha matakatifu, kwa maombi, kusoma neno, kupatikana nyumbani mwa Bwana. Unatunzwa hivyo. Haleluya. Petro na Yohana wakawaekelea mikono waamini wa Samaria, wakabatizwa na Roho Mtakatifu, wakanena na lugha. Lugha haziji hivi hivi. Kunena na lugha ni kuzuri, uwe unanena, kwa sababu ni kipawa kinaachiliwa na Mungu, ni zawadi unapewa wewe muamini, na ni kwa waamini wote wanapaswa wanene na lugha. Lugha hiyo ni ya mbinguni, hata shetani haielewi. Kama umezoea kuomba maombi kavu, tamani ujazwe na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Uanze kunena na lugha. Hii lugha itakusaidia. Unajua kuna monitoring spirits zinatumwa wakati unaomba. Zinakuja hapo, zinasikiliza chochote unachoomba, kinapeleka ripoti, unafungiwa maombi yako, hakuna kitu kinafanyika, kwa sababu unaomba maombi ya kawaida. Lazima uondokee hicho kiwango, ufike level ya kuomba katika ndimi bila kukata. Hata yakitumwa mapepo ya kuja kukufuatilia, kukusikiliza, hakuna kitu wanaelewa, hakuna kitu wanasikia, hakuna ujumbe wanapeleka kule. Ina bounce, unajipata unasonga, unajipata unaendelea, unajipata unaendelea, kwa sababu mbingu inasikia na inajibu, hakuna wa kuzuilia. Haleluya! Kunena na lugha kuna faida kubwa sana unapoelewa na uanze kutendea kazi. Watu wa Samaria walilipokea neno, waliamini neno la Mungu. Wakati Filipo anaanza kuhubiri, kuliongea, walilipokea kwa kuliamini kwa mioyo yao yote. Ndio ikawa rahisi kubatizwa na ikawa rahisi kina Yohana kuwaombea, wakabatizwa na Roho Mtakatifu. Kila mmoja aliyejazwa na kunena na lugha, maisha yake yalibadilika. Sisemi ndimi za mazoea. Kuna watu wamezoea ndimi hizi ninazozinena. Ukikutana na Mungu akubadilishe, maisha yako lazima yanabadilika. Hizo ndimi unazonena za mwaka juzi hazikuokoi, maana umetosheka level hiyo na huendi nazo mbali. Ufike level ya kuomba na ndimi 1 hour, hapo umetoboa.
Ukijaribu kuingiza maneno yako inakataa. Roho anakukataza. Anakuachia tu uombe katika ndimi, uombe kwa lugha mpya, uombe katika lugha ya mbinguni ambayo anaielewa Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Naomba tusome Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12 na 13. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Bwana asifiwe. Walipompokea watu wa Samaria walifanyika kuwa wana wa Mungu. Hivyo Mungu hangeweza zuia vipawa vya mbinguni kwa ajili yao. Vivyo hivyo na kwa wewe, wakati ulipompokea Kristo, kuna vipawa ambavyo ilikuwa ni uvipate, kwa sababu wewe si mwana wa kawaida, wewe ni mwana wa Mungu. Umetolewa katika ulimwengu wa shetani. Kule ulikuwa ukifanya kila kitu, ghasia zote ulikuwa unafanya. Mungu akakupenda kwa upendo wake, akakuokoa, akakuleta kanisani, akakuleta madhabahuni pake ili ufanyike kuwa mwana wa Mungu, kwa sababu ulimpokea Kristo. Na hatukuzaliwa tu mara ya pili kwa nyama na damu, tumezaliwa kupitia Kristo kwa kifo chake msalabani, tukapata huu wokovu. Kwa hiyo sisi ni wana wa Mungu, na kama sisi ni wana wa Mungu, tuna haki ya kurithi vipawa vya Mungu. Bwana asifiwe. Tuna haki ya kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ndivyo walivyofanyiwa watu wa Samaria. Walibatizwa, wakafanyika kuwa wana wa Mungu na wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, wakaanza kunena na lugha, wakaanza kuomba katika ndimi, na ishara na miujiza ikaanza kutendeka maeneo yale. Haleluya. Tusome Marko 16. Mstari wa 15 hadi 16. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Bwana asifiwe. Maandiko haya ndivyo Filipo alivyofanya. Alienenda Samaria akahubiri Injili, walioamini wakaokoka. Na inaendelea kusema asiyeamini alihukumiwa. Kwa hiyo Injili inapohubiriwa watu wanaamini, na wakishaamini wanatendea kazi imani zao, wanaanza kupokea. Bwana asifiwe. Kwa sababu Injili inahubiriwa, watu wanaisikia, wanaiamini, wanaikubali, wanaitendea kazi, maisha yao yanabadilika. Ndivyo watu wa Samaria walivyobadilishwa kupitia Injili. Maana kuna mtu aliyenenda akahubiri na mji mzima ukabadilika. Bwana asifiwe. Ni kazi yetu tuenende kwa maboma yetu, tuenende kwa kazi zetu, tuenende kule mashuleni, tuihubiri Injili. Simaanishi ubebe Biblia ukitembea barabarani. Maisha yako ni Injili tosha. Unaishije? Kama wa Mungu watu watajua tu, hata bila kupiga kelele kuwaambia. Watajua kwa yale matunda unayozalisha.
Unatoa matunda gani? Matunda mwitu ama matunda ya baraka? Bwana asifiwe. Maisha ya wokovu ni rahisi wakati unalitendea kazi neno la Mungu na unaruhusu Roho Mtakatifu akuongoze. Ukimuondoa Roho Mtakatifu uanze kujiongoza wewe, utashindwa katika hii safari. Ndiposa hata maisha ya vijana wengi wanaondokea njia wakati wa uchumba. Kijana anaweza ishi vizuri maisha yake ya ujana, Mungu amjalie ampate dada, waanze kuanza process ya uchumba. Katika hiyo process wengi hawamalizi vizuri, wanamaliziwa pale. Hata kama kijana amesimama kiasi gani, anamaliziwa pale. Maana adui anajua huyu akivuka salama nimeshindwa. Na kwa sababu ni vita kati ya kuingia katika uzee, kuingia katika umama na kuondokea ujana, ni vita. Hapo panapigwa vita na shetani hapendi. Mara nyingi hupenda kuangusha vijana washindwe hapo. Sasa wengi hujisahau, wakasema hatimaye si nishakuchumbia, si nitakuoa, si ni mimi tu, siwezi kukuacha. Sasa nitakuoaje na sikujui? Tujuane kwanza. Na katika ushawishi wa shetani, na huu ni mwili hauokoki huu, hata kama unanena na lugha kiasi gani, ukiwa karibu na mchumba wako utaanza kuona hisia zinainuka. Maana huu ni mwili. Mwili mwisho wake ni mavumbini, hauendi mbinguni huu. Na kuoa na kuolewa ni hapa duniani, si mbinguni. Mbinguni hakuna ndoa zitafungwa. Kwa hiyo Yesu akija akikupata haujaolewa, sahau, hautaolewa tena mbinguni, ishatoka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo stage ya uchumba vijana inawashinda, maana huwa wanadanganyana. Nishakulipia mali, wazazi wananijua, wafikiri naweza kukuacha mimi? Siwezi. Dada yuko hapo kwako, ni saa 3, inafika saa 4, unaogopa kumwambia nenda, maana unampenda sana, na karumu ni kamoja. Imfika saa 5, saa 6 unaanza kumwambia nakupisha kitanda, mimi nalala hapa chini, panda huko juu, mimi nitalala hapa chini. Imfika saa 7 wamwambia dada, nasikia baridi, naweza lala huko mwisho na mimi mbele, nijikunje tu, sitakugusa dada, tuwa chumba. Imfika saa 8 kashiti mwajifunika kamoja. Saa 9 hamjui ilikuwaje. Alafu sijui kwa nini mnatumia hii lugha ati sijui ilikuwaje. We hujui kweli? Hujui ilikuwaje kweli? Kwani ulikuwa kipofu? Kwani ulikuwa umechanganyikiwa? Ati mtumishi wa Bwana hatujui ilikuwaje. Hakuna shetani alikuja akakwambia fungua zipu yako, vua skati yako, vua vyote, teremsha, weka kando. Hakuna shetani alikuja akashika mkono wako akaupeleka kwa huyo dada, wala wewe ndugu akaupeleka kwa huyo. Hakuna. Ni nyinyi wenyewe mulikubali kumwasi Mungu mkiwa na akili zenu timamu. Alafu sasa unajutia kwa tendo la dakika 5. Miaka yako 7 ya wokovu unaiwaste kwa dakika 5. Ni ujinga wa aina gani huu? Unakula hasara ya maisha yako ya wokovu kwa dakika 5. Mungu atusaidie. Wewe ni kijana na acha nikwambie, huanzi wewe. Yusufu alikuwa kijana na akashinda. Mke wa Potifa, mke wa bosi wake, alimpenda Yusufu na akamtongoza na akafanya mikakati yote ili alale naye, na kijana akahepa. Alitoroka. Alisema siwezi mtenda Mungu wangu dhambi. Alitambua Mungu wake. Alikuwa ameahidiwa vikubwa. Aliambiwa kila kitu utapata. Mimi nitakuwa nacheza kote kote kwako na kwa mume wangu. Utakachosema bora tu ulale na mimi, maana nimekupenda. Usicheze na mwanamke, akikupenda anaweza kukumaliza dakika hii, hata kama unariba baba baba sana. Ndio maana nakwambia wachumba, kuweni makini. Mwanamke akikuwazia wewe, akikukamia wewe, kuanguka kwako ni dakika 2 tu. Kamuulize Samsoni na Delila. Nguvu zake zilimalizwa tu alipowekwa kwa paja. Paja peke yake, hata si mambo mengine. Paja tu. Paja peke yake, huko kwengine hakufikishwa, alianzwa kwa paja. Kwa hiyo kuwa makini. Shetani anaweza kutumia kama mwanamke kamoja tu, mafuta yako yote yakachafuliwa, yakawa mafuta ya taa. Hayafanyi chochote, yashamalizwa. Kwa hiyo unaweza shinda, hauanzi wewe katika ujana. Na wale wanaoinukia na injili ndio wanawindwa na adui. Wale mnahudumu hapa, shetani amewafungulia midomo hivi. Kuwa makini. Kuwa makini. Na kuonya tu kwa upendo, kwa sababu nataka ushinde. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ujana unaweza vuka salama, na tukawaoza hapa ndoa takatifu, na Mungu akapokea utukufu kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Unajua kama wazazi walifanya makosa, haimaanishi wewe pia ukosee. Madamu Mungu alikuokoa, haimaanishi ushindwe kama wazazi wako walivyoshindwa. Haijaruhusiwa hivyo huku kwa Kristo. Kama ndugu zako hawakuweza, wewe unaweza kuwa wa kwanza kuleta utofauti. Unaweza tumiwa na Mungu ukawa chanzo cha kuleta mema katika jamii yenu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usikubali kushindwa. Na haya yote hautayaweza. Lazima ukubali kubatizwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Unajua ukibatizwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu na kuwa kama wazimu. Watu hawakuelewi. Wewe vitu vyako unavifanya tofauti tofauti. Mambo yako ni ya tofauti tofauti. Kule unakoona unaona mambo tofauti tofauti. Kwa sababu anayekuongoza anatoka juu na anakupa vya juu uvifanyie kazi hapa katika ulimwengu wa kawaida. Bwana asifiwe. Tamani kubatizwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nataka tusonge mbele kidogo. Tusome Petro wa kwanza Mlango wa kwanza mstari wa 23. Hadi 25. Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele. Na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Samaria waliliamini neno walilohubiriwa, walilipokea neno kwa imani. Walifanya haya mambo mawili na yakaleta utofauti. La kwanza, walipokea neno la Kristo, walimwamini Kristo na wakapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hayo mambo mawili yaliwasaidia sana watu wa Samaria. Naomba nipeane mfano tu katika Warumi 10:17. Warumi 10:17. Kuna historia hapo ya Kornelio na jamii yake. Sitaisoma yote. Wewe ukifika unaweza enda isoma. Nenda usome hiyo mlango wa 10 kuanzia kwanza ushuke tu mpaka chini. Mimi nasoma hiyo mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani ilikuja wakati wa Petro anapokuwa anaendelea kuhubiri. Petro alienda kwa nyumba ya Kornelio. Kornelio alikuwa mtu mdini, alikuwa anatenda matendo mema, anapeana msaada, anasaidia watu, lakini tendo moja tu alikuwa hajawahi fanya, alikuwa hajawahi okoka. Alikuwa akiomba maombi, Mungu anayasikia kweli, anatenda wema, Mungu anaona wema wake, lakini ikawa wokovu hajaupata. Ikabidi amtokee Petro kwa ndoto, akamletea vitu najisi, akamwambia amka ule. Petro akamwambia Mungu, hivi ni najisi, siwezi kuvila. Mungu akamwambia usiite vitu najisi nilivyovitakasa. Alikuwa anamaanisha ya kwamba kuna wenye dhambi ambao hawajamkiri Kristo lakini wanatenda matendo mema. Yaani kuna wadini ambao wanafanya yote, neno wanalifanya, wanashika sheria zangu, lakini hawajapata kuombewa wokovu, hawajamkiri Kristo. Hilo peke yake ndo linawazuia. Lakini nakutuma kwao ukawahubirie ili waokoke, waamini, walipokee neno, na wao ni wafanye wana wa Mungu waweze kuurithi uzima wa milele. Petro akatumwa kwa Kornelio na jamii yake, akaenda. Sasa wakati anaendelea kuhubiri neno, na maandiko anasema basi imani ni chanzo chake ni kusikia. Si kusikia kila kitu, ni kulisikia neno. Wakati neno linahubiriwa, imani inaumbika ndani, inajengeka. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Wakati neno la Mungu linahubiriwa, basi imani inaumbika. Ndivyo Kornelio alivyokuwa hivyo na jamii yake. Petro anaendelea kuhubiri, Petro anaendelea kuongea, imani yao inajengeka, wanaanza kuamini, wanaanza kulipokea hivyo hivyo. Na maandiko anasema walipolipokea neno la Mungu, Kornelio na jamii yake wakaombewa wokovu, wakabatizwa, na Roho Mtakatifu akashuka kwa hiyo nyumba, wote wakajazwa Na nguvu za Roho Mtakatifu, wakaanza kunena na lugha, wakaomba maombi ambayo si ya kawaida. Wanaomba, wanafurahia. Yaani ndimi zinafurahisha. Unaomba kitu ambacho hata mwenyewe ukielewi. Unapewa lugha ambayo unaiongea na ujasiri, unaomba na hauielewi. Lakini uzuri, Roho wa Mungu anaielewa na Mungu anaielewa, maana ni yeye aliyekupa. Sasa Kornelio wakawa wanafurahia, wamejazwa, wanaomba katika ndimi, wanafurahia maombi kweli, wananena na lugha pale. Ndio huko mwisho ukiendelea kusoma, Petro anasema hakika nimetambua kwamba Mungu hana upendeleo. Kama anaweza jaza Kornelio na jamii yake nguvu za Roho Mtakatifu, kama anaweza wabatiza na wakanena na lugha hawa waliokuwa ni wa dini, Mungu hana upendeleo. Kwa yeyote aliye tayari anaweza pewa na yeye, anaweza jazwa na yeye, anaweza huvishwa, anaweza huwishwa, anaweza vuviwa. Yaani Mungu hana upendeleo. Haleluya. Hii inafurahisha. Inamaanisha hata wewe, hata sasa ukitaka, Bwana anashuka kwa ajili yako. Anakujaza upya. Anaachilia ndimi mpya ndani yako. Na maombi yako yanaanza kubadilika. Auombi tena kavukavu, unaomba katika roho. Haleluya. Nataka tuone sababu ya kunena na lugha. Kunena na lugha ni muhimu na kuna sababu zake kwa wewe muamini. Ninakupatia shauku ya kutamani kujazwa na kunena katika ndimi. Kunena lugha kwanza ni ishara ya nje. Kwa watu wasioamini, unaponena na lugha wanaelewa huyu ameokoka, kuna utofauti kwake. Ni ishara inayoonekana kwa nje kwa matamshi unayoyanena. Ndiposa wachawi wanapotaka kukuroga, wanapotaka kukusikiliza maombi yako, wakija kwako wapate unaomba katika ndimi, hawaelewi. Wanajua huyu anaomba lugha ya Mungu wake. Hawapati kitu, wanaondoka kitupu. Pengine unaona anaongea hadithi. Kuna monitoring spirits. Wakati umezama unaomba kule kwako, maneno yako makavu makavu, kuna lidude limetumwa linakusikiliza, linakurekodi tu kila kitu unachoomba mpaka useme amen. Inapelekwa huko. Anaenda ambiwa mchawi, sikiza kila kitu, na ukiharibu, haribu, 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 haribu kila kitu, haribu, abaki kitupu. Wewe umeomba, umemaliza, unangoja majibu, hakuna kitu kinatendeka, maana kimeshaharibiwa. Lakini ukiomba katika ndimi, hakuna kitu anasikia. Utapata unapenya, unatendewa, unainuka, hauzuiliki, maana uko level tofauti. Haleluya. Sababu ya kwanza, unajijenga kiroho. Unapoomba katika lugha unajijenga kiroho. Rohoni unajengeka. Rohoni unakuwa na nguvu. Naomba tusome Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 4. Kule rohoni kunakuwa na misuli, hauwi hafifu. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 4. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Ahutubuye inamaanisha nini? Ahutubuye ni kama vile mimi ninavyofanya saa hii. Nikianza kuhubiri na ndimi hapa, ninafanya kazi ya makanju, hakuna atakayeelewa hata mmoja. Kwa hiyo kama ni kuhubiri, ni hubiri lugha inayoeleweka na watu. Bwana asifiwe.
Lakini masuala ya kunena na lugha, ninapojificha mahali pa maombi, nafsi yangu inajengeka, ninapata misuli rohoni, maana ninanena na Mungu. Haleluya! Kwa hiyo sababu ya wewe unene na lugha, misuli ya rohoni inaongezeka, au baki level hiyo ya kawaida. Unajipata una nguvu mpaka unajihisi mimi siko kama vile nilivyokuwa. Wewe mwenyewe ukianza kujichunguza utaanza kuona unakuwa kiroho. Hiyo ndiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili, unaponena na lugha unanena siri na Mungu katika roho. Unaponena na lugha unanena siri na Mungu katika roho. Mungu anakuelewa. Ni siri wewe na yeye mnaongea, hakuna mtu yoyote anaielewa. Hiyo ndiyo sababu unatakiwa unanena siri na Mungu wako. Ndiposa mahali popote unaweza tembea na ukanena na ndimi, hata chooni, mahali popote unaweza tembea na unaomba tu katika ndimi, maana unanena siri na Mungu wako katika roho. Haleluya. Sababu nyingine ya tatu ni hali ya kiungu ya kipekee sana kuwasiliana na Mungu. Yaani ni tendo la kiungu, ni supernatural, haielezeki hiyo. Ni hali ya kipekee. Yaani wewe unakuwa wa kipekee na Mungu. Hiyo lugha ni muhimu sana kwako, direct na Mungu. Haleluya. Ya nne, ukinena na lugha roho yako inaomba. Haleluya. Si maneno tu, ni ombi unaomba. Ndimi unazoachilia ni maombi matupu kwa Bwana. Kwa hiyo unaponena na lugha unaomba, ni maombi hayo ambayo Mungu anayasikia, anayajibu. Ndimi nyingine unaomba mpaka unaugua. Mungu anatenda, anatenda, maana anakuelewa. Nyingine, ukiomba kwa lugha unaomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Na kupatia hizi sababu ili utamani kunena na ndimi, utamani kuomba katika lugha. Ukiomba katika lugha, hiyo ndiyo njia ya kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Maana utaomba moyo wa Mungu anavyotaka. Utajipata unaomba moyo wa Mungu. Mungu anadondosha hitaji, unaliombea. Mungu anakudondosha hitaji, unaliombea. Huko huko rohoni anadondosha hitaji, unaliombea. Unaweza zama mahali hata masaa matatu. Maana ndiyo mapenzi ya Mungu, hauchoki. Sijaona mtu akiomba na ndimi akachoka. Mimi mwenyewe sichoki. Na wanapenda kuomba katika ndimi. Na hata nikijaribu kuomba kavu inakataliwa. Sipenyi. Sichoki. Maana ni Roho amechukua usukani. Na ndiyo njia nzuri ya mapenzi ya Mungu anayotaka. Ukiomba na lugha, ukiomba kwa lugha unaomba na Mungu mahali popote wakati wowote. Yaani hii naipenda. Naweza kuwa na wewe hapo na mimi naomba rimashanda huko ndani. Naomba na Mungu wangu, wewe unaongea. Mwanzo ukianza kuleta masengenyo ndo nimetoka. Unaongea peke yako. Ni upepo, mimi siko. Unaomba Na Mungu wakati wowote, mahali popote, katika ndimi. Hakuna mtu anakuelewa, hakuna mtu anakuuliza swali, ni lugha na Mungu wako. Sijui kama weshawe kutokea, uko njiani unajihisi uombe na unaomba katika ndimi, na unaenda ukiomba tu, unaenda ukiomba, hazikatiki. Watu wanakusalimia wewe hata huna shughuli, unaomba katika ndimi. Maana ulimwengu wa rohoni Mungu ameona hitaji, anataka ulishughulikie haraka. Ndiposa anakwambia omba, anaweka hilo hitaji, anaweka huo mzigo ndani yako. Kubatizwa katika Roho wa Mungu lazima kuna mambo uyafanye. Ya kwanza, lazima uwe umeokoka. Bila Yesu hauwezi batizwa na Roho Mtakatifu. Wokovu ni number 1. Simaanishi wokovu wa baba na mama, wokovu wako binafsi. Lazima uwe umeamua, umeombewa sala ya toba, umeongozwa sala ya toba, umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna tofauti ya kwenda kanisani na kuna tofauti ya kumwamini Kristo na kuamua uombewe sala ya toba, umkubali Yesu, uombewe na wewe umpokee Yesu. Hiyo ndio inaleta utofauti. Lazima uwe umeokoka. Ya pili, lazima uwe na ushirika wako mzuri na Mungu. Ushirika wako na Mungu lazima uwepo mzuri. Hauwezi kuwa unateleza teleza na dhambi na unataka ubatizwe na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ni ngumu. Utabaki mkavu siku zote. Mungu ana mikakati yake. Mungu ana mipango yake. Mungu ana gharama zake, lazima ukubali kugharamika. Uishi maisha matakatifu anayoyataka yeye, ili uweze kuwa na ushirika mzuri na Mungu. Naomba tusome Yohana wa kwanza mstari wa kwanza mstari wa 9. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Yohana wa kwanza mstari wa kwanza mstari wa 9. Ukitaka Mungu akubatize, ungama dhambi zako, mwamini akuondolee dhambi zako, akusafishe udhalimu wako wote. Sasa ukishakuwa safi, ubatizo wa Roho Mtakatifu unaachiliwa ndani yako. Aweze kuja mahali pachafu, anakuja mahali safi, maisha safi yanayompendeza Mungu. Tunapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, lazima uamini. Imani ni lazima. Kama vile wokovu ni lazima, imani nayo ni lazima. Lazima uamini ya kwamba Yesu anaweza nibatiza na Roho Mtakatifu na nikanena na lugha. Imani lazima uitendee kazi. Na itafanya hivyo kwa kuonyesha ishara ya kutaka, kujisalimisha. Bwana ninataka, Bwana ninakutaka, ninakutamani Roho Mtakatifu wa Mungu, nibatize, nimechoka kuishi maisha ya kawaida. Unajua kwa nini dhambi bado inakusumbua? Kwa sababu haujakubali kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu na ukapokea ubatizo. Ndiposa unainuka ukianguka, unainuka ukianguka, unainuka ukianguka. Lakini unapofanya maamuzi ya kwamba Yesu na surrender, ninakutaka nibatize leo, Hautamtenda Mungu dhambi. Mara nyingi tunashinda maana hujawahi wekwa kona peke yako ukajaribiwa. Siku ile jaribu litakupata peke yako kona mbaya, inahitaji umejazwa ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio uweze kushinda. Bado haujashinda mpaka siku ile uwekwe kona peke yako, ndio ukitoboa hapo utajua umeshinda. Lakini sasa hii tuko wengi, tuko pamoja, unaishi na watu wengi, yakija mnayashinda kipamoja. Lakini siku ile wewe peke yako umejaribiwa kama Yusufu, ndio utajua umebatizwa na Roho ama bado. Na majaribu mengi yanayotukumba peke yetu huwa yanatushinda. Siku ile adui ameanza kukuseparate, kukutoa kwa ushirika, chunga sana. Kule anakupeleka mpaka kona akujaribie huko. Anajua huku naweza maliza vizuri. Uliza wale wali backslide, wengi walipatwa kona peke yao. Waliondokea ushirika, waliondokea neema, kwa sababu wametendewa miujiza miwili mitatu, wanaona wamefika. Hawakuhitaji neema tena, maombi hawaji tena, kufunga hawafungi tena, kusoma neno hawasomi neno tena. Wakaona wamefika. Walimaliziwa huko huko waliko. Mungu atusaidie tushinde kwa wema majaribu yetu. Na tutashindaje? Lazima tukubali ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ukishabatizwa mama, ukishabatizwa mzee, ukishabatizwa kijana, maisha yako yatakuwa tofauti siku zote. Naomba tusimame. Nataka twende mbele za Bwana. Tamanio langu, wewe ambaye hujajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, hujawahi kutana na tendo hili la kipekee la ubatizo wa Roho, tamani, tamani kabisa. Kuna faida nyingi sana kutoka kwa Mungu unapojiachilia na uruhusu Mungu afanye kazi na wewe. Na kabla sijaombea ama tujaenda kwa maombi, ningependa nipeane tu hili. Kama hujawahi ombewa sala ya toba, naomba uje hapa mbele nikuombee. Kwa sababu lazima uokoke kwanza, uamini na upokee ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na kama uli backslide, ulirudi nyuma kwa njia moja na nyingine, njoo hapa mbele nikuombee restoration.